Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo ni amri ya shekhe wangu ameniambia sisimame, ndo nikakaa, lakini kama nataka nisimame ama taruhusu, sio naambia ruhusu keti nipate kuona na wengine. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema hii alotupa hapa, na neema yenyewe ni neema ya maneno ya watu wema, ambao mwanzo tumetolewa kasida ya Bismillah Maulana Mtadina kule, na hapa katamama Allahu makasida, na yani Mungu ametutimizia makusudio yetu, au Mungu atutimizie makusudio yetu vile utakavyokusudia. Ya pili ni kala al-fata al-habshi yatibu zaman, yani zama inshallah zitakuwa zizuri. Kwa jumla ni kwamba haya mambo ya samai, mambo ya maulidi yana ahdaf, yana malengo. Na malengo yenyewe mwanzo yatakana kila Muislamu afahamu kuna mambo matano ni muhimu ayafahamu. Mambo matano lazima ayafahamu. Mwanzo yeye awe ni mtu yuko, uko hadhir, uko alati, uko hadhir. Wenyewe waita al-illatul fa'ila, yule mwenye kufanya awe yuko na awe mwanadamu. Pili, al-illatu al-madia, kifaa chako utakachokufanyia ni kifaa gani? Al-illatu al-madia, una kifaa gani utakachokufanyia hayo unayotaka kuyafanya? Yaani wamtafuta Mungu mwanzo wewe uko, uwe uko, hiyo yaitwa illa fa'ila. Pili, wataka nini? Yaani una uwezo gani wa kumtafuta huyo Mungu? Hiyo maadia, yani uwe na elimu au uwe na fikra kwamba ile fikra yako waitumia. Kisha al-illatu suria, wamtafuta Mungu kivipi? Wamtafuta Mungu upate pepo, wamtafuta Mungu upate mapenzi yake, wamtafuta Mungu akupatie ulimwengu, wamtafuta Mungu upate kile utakacho, kile ambacho umekinuilia kutoka zamani. Ndio hiyo al-illatu suria, ile kaifia. Kisha al-illatu al-ghaiya, wataka nini? Yani mwisho wako wataka nini? Kwa mfano mimi niko nataka kusafiri kwenda Kenya kwa mfano. Kwa hivyo mwanzo niweko mimi, alafu nina uwezo gani wa kutafuta hicho kitakacho kunipeleka mimi Kenya? Ndio hiyo al-illatul madia, ikiwa ni pesa ama ni chombo. Kisha al-illatu suria, chombo nataka ndege, nataka gari, nataka pikipiki, ndio hiyo suria. Nitakitengeza vipi, cha watu wangapi? Ndio suria. Kisha ghaia, lengo langu nataka nini? Nataka kufika Mombasa, nataka kufika sehemu nyingine, ndio hiyo suria. Kwa hivyo haya mambo yaliyopangwa haya, hawa walioyapanga walikuwa na hayo mambo manne au mambo matatu, wao ndio wanne. Ukishakuwa na hayo mambo matatu, mambo manne, basi waitwa wewe una hadafu, una lengo. Ukishakuwa na lengo, ina maana kuna nia imetangulia nyuma, nia yako imetangulia. Wenyewe wasema awwalul fikra akhirul amal, au akhirul amal awwalul fikra. Lile unalolifikiria mwanzo ndiyo natija yake utaipata mwisho. Na pengine tumetoa mifano mara nyingi ya Sayyidatuna Maryam, mama yake aliyeka nadhiri tu, hata hakufanya chochote, nadhiri tu, akaeka nadhiri ya Rabbi, nitaka huyu aliyeko hapa tumboni umchukue wewe awe ni wako. Yeye alikuwa amefikiria mengine, lakini Mungu akawa amempitisha mengine ambayo ni bora zaidi. Sasa haya tunapoyasoma tusifanye ni pumbao. Pumbao pia liko, kuna matwari alhamdulillah, kuna kasba, lakini maneno ni mazito, mazito sana. Yanayosemwa ni maneno mazito. Kuna dua ndani, kuna kuwaombea wenzetu, kuna kuwaombea istighfari Waislamu wote. Yani tumewaombea istighfari Waislamu wote, tumewaombea yani kuondoshewa shida Misri, Iraki. Misri imepungua ngawa, kuna Iraki, kuna Suria, kuna Yaman, kuna hata Saudia pia sasa yatishia. Kuna dola nyingi ambazo kwamba ziko katika matatizo. Afrika pia dola zetu ziko katika matatizo. Kuna ugaidi, kila mmoja hataki ugaidi, lakini kuna na wengine wanafikira kwamba wana ugaidi ndio salama, lakini sio salama.
Salama ni kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu, kutatulia haya mambo. Tukishakufahamu hayo na tukaelewa kwamba kuna malengo ya wenye malengo ambao wameyapanga, na ni wale mawali ambao wanamwambia Mwenyezi Mungu fanya hili na Mwenyezi Mungu yuwafanya. Siri kubwa iliyoko, kuna watu wasoma miaka 20, utasikia mtu daktari lakini hana siri ya hawa watu, hana kitu. Miaka 20 mtu yuwasoma, hajaoa, hajaolewa kama ni mwanamke, hajafanya kazi, wasoma tu, lakini hana kitu. Ukikaa na yeye pengine atakuelezea tu mambo ya tarehe ya milima ya Misri, au atakuelezea tarehe ya kadhaa, au pengine atakuelezea musala alhadithi sampuli sampuli, somo la hadithi. Kwa nini yani watu wasoma sana na hawapati? Ni kwa sababu hawayapati haya. Wale wanaoyapata haya wasoma kidogo, lakini Mungu awapatia mengi. Wasoma kidogo na Mungu awapatia mengi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu yuwampatia amtakaye. Lakini kuna sharti. Sharti ya kwanza, mwanzo usiwe hasidi. Usiwe hasidi. Yani lile unalojiombea wewe, ahibba linnasi, ni muhimu sana. Kuna watu waitwa ananiyuna, kuna watu waitwa itibaru dhati. Kuna watu wana ubinafsi, mimi tu, pengine ikizidi baada ya mimi na ile familia yangu ya karibu. Lakini kuna watu itibaru dhati, wazingatia lipi bora zaidi la kujenga mujtamaa, lipi litakuwa ni manufaa zaidi kwa umma. Sasa vile utakavyokuwa wewe ndo daraja yako. Tutoe tu mfano mmoja. Nabii Allah Lut. Nabii Allah Lut alifuatwa na watu, lakini fama amana li Lut illa baytun min qaumihi. Watu waliomwamini Nabii Allah Lut ni nyumba tu ya katika kaumu zake, watu kidogo. Nabii Allah Nuh alichoka, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mkubwa, kwa sababu yeye kazi yake ni kubwa zaidi, aliambiwa ametumilizwa ila nasi kafa. Kila ukiwa na daraja kubwa zaidi, jipime wewe mwenyewe kwamba wewe hujiangalii maslaha yako peke yako. Lazima utakuwa na hamu. Umma wa Kiislamu utanusurika vipi? Wanafunzi au Waislamu watapata vipi elimu? Na mimi baada ya kuwa nimepata mimi nimefahamu, na wao nitawafahamisha vipi? Hiyo ndio fikra ya mtu mzuri, mtu mwema. Kwa hivyo mwanzo la kwanza tuondesheni hasad katika nafsi zetu. Fulani amejenga au fulani amefanya, lakini yuwafanya la Mungu, basi tumtilie nguvu, sote ni letu. Kwa sababu ile jiwe moja waliochangia, kila ikiendelea ile madrasa, wewe pata thawabu za madrasa mzima. Jiwe moja tu umetoa, lakini wapata thawabu za madrasa mzima. Na yule ambaye hakutoa lakini alikuwa ana unia na ana hamu ya kutoa, wapata thawabu vile vile. Yule ambaye ametoa milioni 1 lakini nia yake ilikuwa na yeye awekwe mbele, hapati hata moja, kwa sababu yeye ana ubinafsi. Yani hakumfanyia Mungu, amejifanyia yeye mwenyewe. Kama wanasiasa mfano, mwanasiasa si kwamba atakufanya kheri sana, ni kwamba yeye watoa siku zote miaka 4, nafikiri nyinyi pia miaka 5 huko, sio? Miaka 4 hakumwangalia mgonjwa, hakumzika aliyefariki, hakwenda kwenye maulidi, hakwenda kokote. Ati ule mwaka mmoja baada bado miezi 6 7 hivi ya kura, ati amekuwa mwema. Mtu akifiliwa yuenda kuzika, mtu akiwa na matanga na yeye aenda kutoa msaada. Humtolea nani msaada ule? Kuitolea nafsi yake. Ni muhimu sana tufahamu. Lakini yule wa kutoka zamani akitoa shilingi, akitoa thumni, nafikiri kuna kama thumni, akitoa shilingi 5, 10, 50, yuamtolea Mungu. Ndio yule mdato Imran mwambia Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, ni wako tu ya Rabbi. Kwa hivyo mimi sina lengo, sina maslaha isipokuwa kukufurahisha wewe. Kwa hivyo hii ni twarika ya watu wa tasawuf, na ni dharura, ni muhimu. Ni muhimu Waislamu mwanzo tujijue sisi ni Waislamu. Sisi ni Waislamu sote tulioko hapa na wale ambao kwamba twawajua ni Waislamu. Hiyo ndio dini yetu. Madhhabi yetu ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Haya ndio madhhabi yetu. Twarika yetu ni ipi? Naam. Hakuna Alawia peke yake hapa. Kuna Alawia, kuna Kadiria, kuna Shadhilia. Hizi ni turuk. Hizi ni njia ambazo kwamba zimepanga nyiradi fulani za kutufikisha huko. Alawia wana matwari, Shadhilia pengine wana matwari. Shadhilia wana nyiradi nyingi, Alawia ni elimu nyingi. Kadiria wana dhikri nyingi, wana na mambo mingi ambapo pengine huku hakuna. Lakini ala kulli hali zote ni Turuk ambazo kwamba zitamfikisha mtu kwa Mola wake. Lakini tuna akida. Akida tukiulizwa pengine sote hapa, akida yetu ya nani? Ash'ari. Man huwa al-Imam Abul Hasan Ash'ari? Tumalize na hichi kiswa tu kimoja. Yaani sisi twaitwa Muslimuna, Sunniyuna, turuku tusitaje. Turuki tunene Alawia, Shadhilia, tuko mkorogano yani maalum hapo. Kila mmoja ana tarika yake na manhaji yake. Lakini tuna akida, tauhidi. Akida yetu si ya Kiwahabi. Akida yetu ni Ashaira. Wala mtu asikudanganya kwa kuambia mimi akida yangu ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa ni madhhab fiqhi. Ni madhhab fiqhi. Ni madhhab ya kifikhi ambayo kuna Hanafi, Shafi, Maliki, Hanbali. Yoyote katika hao wanne. Lakini akida ni Ashaira. Kwa nini tukaenda ni Ashaira? Ina maana kwamba mwanzo ulikuwa hatuko, tuko kitambo. Kitambo tuko, akida yetu tumetukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaitukua kwa kina Saidina Abubakar. Ndio ile Saidina Abubakar asema sikukiona kitu isipokuwa nilimuona Mungu. Sikukiona kitu isipokuwa nilimuona Mungu. Yaani ukiona hii ni kamera wamuona Mungu hapo. Ukiona hii ni sabura blackboard wamuona Mungu. Ukiona ilibati wamuona Mungu. Ukiona ndugu zako Waislamu wamuona Mungu. Huyu ndio Saidina Abubakar Siddiq, kabla tujamueleza Abul Hasan Ash'ari. Na Saidina Ali bin Abi Talib asema lau kushifa al-ghita mazdadtu yaqina. Lau zitaondolewa hizi haya mawingu na mbingu zote, nione arsh, kursi, nione kila kitu mbinguni, yakini yangu haizidi tena. Ni hapo hapo ilipo, kwa sababu nina elimu, nafahamu na namwamini Mtume, kila analotuambia ni la ukweli. Kwa hivyo imani yake ilikuwa imekomaa. Hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Huyu Abul Hasan Ash'ari alikuwa na itikadi mbaya mwanzo kabla hajajiunga na Ahlus Sunna wal Jamaa, madhhabi ya fukaha, alikuwa na itikadi mbaya. Itikadi mbaya ni ipi? Ni kumsawirisha Mungu vile watakavyo wao kwa akili zao. Lakini kina Imamu Ahmad bin Hanbal na wanazuoni wengine wakimpelekea tu kama risala za rambirambi, barua za rambirambi, kwa kuwa wewe umepotea na wewe ni mtu muhimu, una elimu, lakini akida yako si mzuri. Sasa katika na yeye kujifungia na kufikiria ni mbona mmepata itikadi mbaya, kwa sababu yeye alilelewa na baba wa kambo ambaye ni Mu'tazila. Akafika muda fulani Mwenyezi Mungu akampa hidayah, akampa uongofu, na alikuwa ni hatari kwa huja. Akipambana na mtu feki feki alikuwa akimchukua kama upepo kuchukua vile vidila. Lakini kina Imamu Ahmad bin Hanbal ndo wakati wake, wakipambana na yeye, lakini kwa fikri, si kwa fikra. Lakini siku hiyo moja akakaa, tunataka kumaliza hii au watu wa tasawuf. Akakaa siku moja akamwambia baba yake wa kambo ambaye akiitwa Ali, Abu Ali al-Jubbai, akamwambia baba, wewe wasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na mimi naunga mkono mwadilifu, na pia umesema kwamba Mwenyezi Mungu amegawanya vitu sawa zote, yani watu wote amewaweka sawa, ni sawa pia nakubali, lakini kaifia ile sampuli ya kuweka kila kitu sawa mimi sijakubali. Hebu uliza. Akamwambia uliza. Baba yamwambia mtoto wake, hebu uliza. Akamwambia Ahlus Sunna wal Jamaa waitakidi kwamba Mwenyezi Mungu humpatia mtakaye na humkosesha amtakaye, humuongoza mtakaye, humuongoza humpoteza amtakaye. Tutazungumza siku nyingine kwa urefu, lakini wata tushike mada tu. Akamwambia haiwezekani hiyo, na aya zote za Qur'ani akazitia tawili. Lakini Abul Hasan al-Ash'ari akamwambia Abu Ali al-Jubai, tujalie Mwenyezi Mungu atukue watu watatu, yani watu watatu, mmoja mtu mzima, mmoja kijana, wote Waislamu, mwingine kafiri. Akiwauliza siku ya kiyama, huyu kafiri, huyu kijana kitoto ataekwa daraja ya chini ya pepo, yule mtu mzima ambaye amefanya amali nyingi ataekwa daraja ya juu. Kwa nini iwe hivyo? Ule akamwambia yule mtu mzima amefanya amali, huyu kijana kitoto hakufanya amali, ndo amepata pepo ya chini. Tutaka uadilifu. Sasa huyu kijana, huyu mtoto mdogo akimuuliza Mungu, ya Rabbi, mbona mimi niko pepo ndogo, yule mwingine umemweka pepo kubwa? Ule akamjibu akamwambia, Mungu atamjibu kwa kuwa amefanya amali, wewe kufanya amali. Huyu kijana kitoto au mtoto mdogo akimwambia Mungu, ya Rabbi, mbona na mimi hukunipa umri mpaka nikawa mtu mzima nikapata kufanya ile amali aliyofanya yule? Akamjibu pia baba akamwambia mtoto wake wa kambo, akamwambia Mungu aweza kumjibu kumwambia kwa kuwa wewe hukufanya amali, Na lao ningelikuata pengine ungelikuwa kafiri. Kwa hivyo nimekupa aslahi zaidi, jambo bora zaidi. Sawa. Kwa hivyo amemsaidia mtoto mdogo. Sasa na kafiri naye akimwambia, ya Rabbi, mbona na mimi hukunifisha ni mtoto mdogo nikapata hiyo pepo ndogo tu aloipata huyo na mimi nilikuwa naitaka? Ndo akanyamaza yule baba, akawa hana jawabu. Ikawa sasa lazima akubali qismatullah. Tumeelezewa hapa qismatullah, kigawanyo cha Mungu. Hata Mtume pia aliwaambia maswahaba, innama ana alqasim wallahu almu'ti, mimi nagawa tu, lakini Mwenyezi Mungu ndio yompatia. Hata ile mvua pia, Mwenyezi Mungu huiteremsha mvua ikapiga hapa ikapiga kule, lakini makulima ya hapa yakawa mazuri, kule kwingine pengine ikawa si mazuri, na mvua ni ile ile moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuwafanya atakalo, lakini kufanya kwake atakalo kuna na wewe kumwambia Mungu, ya Rabbi, mimi naomba hili, nia yangu ni hini, kwa hivyo nipatie na mimi, ndio utagawanyiwa kizuri. Ikiwa nia yako ni mbaya, utagawanyiwa kibaya. Haya mambo ya kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, kuna siri fulani yajenga twaka jasadia au twaka kalbia, yajenga Kiingereza sijui yaitwaje twaka, energy, yani nguvu ya mwili ya wewe kumpenda Mungu, wewe kumpenda Mtume, wewe kupenda Waislamu, wewe kupenda wanadamu, ndio hiyo twaka jasadia. Hawa waliomwaga damu, wanaomwaga damu kwa siku zetu hizi tulionazo, hawana hiyo twaka jasadia. Yani utamwona mtu yuamuua mwenzake bila kujali, mtu yenda kumroga mwenzake hata hajali, kwa sababu hana ile twaka jasadia, hana dhikrullah. Ukimtaja Mungu kila wakati, hasad itaondoka, anania ubinafsi utaondoka. Kwa hivyo tujifunzeni kama walivyojifunza hawa na wakatuletea haya mambo, na sisi tuyapende ili na sisi tupate kuwa kama wao. Hiyo ni mukhtasari ambao Mwenyezi Mungu ametuafikia, kwa sababu tukizungumza sana haya pengine na yale ya mwanzo pia hayatoeleweka, lakini tukifanya khulasa summary, kuna hiyo illa faila, we mwenyewe uwe huko, kisha kuna maadia, uwe na vifaa za kufanya, kisha uwe na illa suria, wataka kufanya vipi ndio upate hiyo illa ghaia, upate hiyo sababu ama lengo lako la mwisho wako. Mwenyezi Mungu atupe mazuri, na walimu zetu tulionao hapa karibu na walioko mbali, haswa shekhe wetu Sheikh Ramadhan na wengine wote ambao wako chini yake na wanaomsimamia, Mwenyezi Mungu awape nguvu, na twarika Mwenyezi Mungu azihuishe, kwa sababu kuhuika twarika ndio kuhuika Uislamu. Zikifa twarika utahuika uwahabi na mengine, na ulimwengu utachefuka. Wallahi nawaambia wazee, hakikishani twarika zihuike, dhikrullahi ienee katika mabarabara, misikiti. Lakini kukikosekana, la taqumu saa hatta la yuqala fil ardh Allah Allah. Mkitaka kungoja kiama nyinyi watu wakishakupiga salamu alaykum warahmatullahi, oh, endao. Yani Mungu ukitakabali usitakabali, shauri zako wewe Mungu. Si umeniambia mimi nifanye? Nimefanya, shaswali kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia fa idha faraghta fansab. Ukishakumaliza ibada yako jisumbue. Jijengee hiyo taka, hiyo energy ya mwili. Ikiwa huna energy, wallahi utachefua ulimwengu. Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.